Toka jijini Dar es Salaam.
Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naitwa mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, mahali ambapo tumekuandalia mkesha mkubwa wa kukaribisha mwaka mpya 2021. Mkesha huu ni tarehe 31, Alhamisi ya tarehe 31 kuanzia masaa ya saa 1 hadi majogoo tutakuwa ndani ya kanisa la RGC Miracle Center pale Tabata Chang'ombe. Maelfu kwa maelfu mnakaribishwa, wakazi wote wa Dar es Salaam na watu wote wa nje ya Dar es Salaam. Ni mkesha wa kupokea mwaka mpya, na mkesha huu utaongozwa na mimi mtume na nabii Dr. Peter Nyaga nikishirikiana na wachungaji mbalimbali, mitume na manabii pamoja na waimbaji. Kumbuka mkesha ni Alhamisi ya tarehe 31, tutakesha usiku wote, yani kuanzia masaa yale ya saa 2 ya usiku mpaka asubuhi tutakuwa kanisani. Kwa hivyo nikuombe kabisa hudhuria mkesha. Mwaka 2021 ni mwaka wa kujibiwa maombi na malango yako itakuwa wazi, haitafungwa usiku wala mchana. Ninakubariki kwa jina la Bwana majeshi, ninakukaribisha katika mkesha huu. Ninataka uchukue tangazo hili, sambaza kwa ndugu zako, waambie mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga ameukaribisha wewe, amekaribisha familia yako, mkesha wa kuvuka mwaka na Kristo, mkesha wa miujiza, mkesha wa kufungua malango ya mwaka mpya. Njoo tufungue malango, pata kuwepo na neno la unabii katika mkesha huu. Na ukija mkesha huu, njoo na funguo. Uje na funguo ya nyumba yako, funguo ya duka yako, funguo ya gari lako. Nitapaka funguo hiyo mafuta na nitatangaza popote utaenda, milango itafunguka yenyewe. Nasema tena, popote utaenda milango itafunguka yenyewe, kama vile milango ilifunguka wakati wa Petro, Matendo ya Mitume 12, Biblia inasema na milango ikajifungua yenyewe. Lete funguo ya nyumba tarehe 31 na mwaka 2021, milango yote itajifungua yenyewe. Hautang'ang'ana kufungua milango. Kumbuka ni mkesha wa kupokea mwaka mpya tarehe 31, tarehe 31 Dar es Salaam yote tunaenda RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Dar es Salaam yote, Pwani yote tunaelekea RGC Miracle Center, kanisa la maombezi. Tuko hapa Tabata Chang'ombe. Karibu katika mkesha mkubwa kabisa, mkesha wa kihistoria, mkesha wa kuanza mwaka na Mungu, na Mungu atakubariki. Huyu ni mkesha wa kinabii. Kumbuka ni tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Njooni wote, mkesha utaanza saa 2 usiku hadi majogoo. Njooni wote na mtabarikiwa. What God can do, no man can do. God bless you. Thank you.
Mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe anawakaribisha katika mkesha mkubwa. Huu ni mkesha wa kupokea mwaka mpya 2021. Mkesha huu unafanyika Alhamisi ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Kumbuka haya ni masaa 24 usiku na mchana, mchana na usiku. Katika masaa 24 utarejeshewa nyota 12, nyota ya kibali, nyota ya ndoa na nyota ya pesa, nyota ya afya, nyota ya nafasi, nyota ya biashara, nyota ya kuajiriwa, nyota ya kuoa na kuolewa, nyota ya kumiliki na kutawala, nyota ya utajiri na nyota zote unazohitaji zitarejeshewa. Ni Alhamisi ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 katika mkesha mkubwa utakaofanyika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Usikose mkesha huu mkubwa wa kupokea mwaka 2021.
Kwa saa 24 maombi haya yataongozwa kwa awamu 4. Awamu ya kwanza saa 1 asubuhi hadi saa 5 asubuhi. Awamu ya pili ni saa 6 mchana hadi saa 9 alasiri. Awamu ya tatu ni saa 10 jioni hadi saa 2 usiku, na awamu ya 4 ni mkesha mkubwa.
Kuanzia saa 3 usiku hadi asubuhi ni usiku wa maajabu, the night of wonders. Asubuhi, mchana, jioni na usiku ni kuimba na kuabudu na kuomba, ni kuombea mataifa ya East Africa Community.
Mhubiri wa kimataifa ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya kipekee ametikisa Tanzania kwa upako wa ajabu. Dr. Peter Nyaga kutoka Dar es Salaam atahubiri na kutabiri. Acha kuteseka, Yesu mtenda miujiza atakuponya. Ni wakati wako sasa kuwaleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanaosumbuliwa na mapepo, majini, laana, uchawi au ndoto mbaya na shida mbalimbali wataombewa. Je, unaota ndoto za watu waliokufa? Au unaota nyoka au wachawi wanakutesa? Au nyota yako ya mafanikio imeibiwa? Au unaanzisha vitu na vinaishia njiani? Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Waimbaji wengi wa kimataifa watahudumu.